Maendeleo ya jamii yoyote hutegemea kuwepo kwa maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa. Katika hali yake ya asili, maji ni sehemu ya mazingira ambapo wingi na ubora wake ndio unaosaidia katika kuamua jinsi maji yatakavyotumika. Upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda afya za wananchi. Hapa nchini, sehemu za kaskazini na kusini zenye miamba aina ya volkano ni nzuri kwa upatikanaji wa maji chini ya ardhi, lakini kwenye baadhi ya maeneo maji chini ya ardhi yana chumvi nyingi na madini ya fluoride ambayo yana athari kwa matumizi ya binadamu. Mfano halisi ni maeneo ya Arusha katika wilaya ya Arumeru, Mara katika wilaya ya Serengeti na Singida katika wilaya ya Mkalama. Mnamo mwaka 1990 serikali iliamua kuanzisha kituo cha utafiti Ngurudoto ambacho kilianzishwa kwa ajili ya kutafiti njia rahisi ya kupunguza madini ya fluoride kwenye maji ya kunywa na kupikia. Hii ni kutokana na uwepo wa madini hayo baada ya matokeo ya uchunguzi yaliyofanyika katika maabara ya Ubungo mwaka 1969 hadi 1970. Madini ya fluoride yaingiapo kwenye mwili wa binadamu huyeyuka haraka sana na huhifadhiwa katika mifupa na kiasi kidogo katika meno, misuli laini na katika figo. Jitihada za kupunguza madini ya fluoride katika maji ya kunywa na kupikia zilianza mnamo mwaka 1974 ambapo serikali iliweka kiwango cha juu cha fluoride katika maji kuwa miligramu 8 kwa lita moja ya maji, kwani kama kiwango cha Shirika la Afya Ulimwenguni WHO cha miligramu 1.5 kwa lita moja ya maji kingetumika, tungepoteza asilimia 30 ya vyanzo vya maji kwa matumizi ya nyumbani. Masumbuko Godwin Msongo ni kaimu mkuu wa kituo cha utafiti Ngurudoto kilichopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Anatupitisha kujua zaidi kuhusu kituo hicho.
Kituo hiki kilianzishwa mwaka 1990, lengo likiwa ni kutafuta njia rahisi ya kuondoa madini ya fluoride katika maji ya kunywa. Tatizo hili lilikuja kugundulika miaka 1969 mpaka miaka 1970 baada ya sampuli kupimwa katika maabara ya maji Ubungo kwa muda huo na kuonekana vyanzo vingi sana katika maeneo ya kaskazini mwa nchi za Tanzania kama Arusha, Kilimanjaro, sehemu za mikoa ya katikati kama Singida, Shinyanga na baadhi ya maeneo kama ya Mwanza, kwamba vyanzo vingi vya maji vikaonekana kwamba vina matatizo ya madini ya fluoride ambayo yanazidi kiwango kinachotakiwa katika maji ya kunywa. Serikali iliona kwamba ili kukabiliana na hilo tatizo, ilianzisha kituo cha utafiti kupitia Wizara ya Maji ikishirikiana na vyuo vikuu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Ardhi pamoja na Wizara ya Maji yenyewe katika kutafuta ni njia rahisi ya kuondoa hayo madini ya fluoride katika vyanzo ambavyo vinaonekana havijakidhi viwango. Jitihada zilifanyika mpaka mwaka 1990 ndipo kituo kilipokamilika, kilikuja kikafunguliwa na shughuli za utafiti zikaanza. Njia mbalimbali zikawa zimetafitiwa, zikiwepo njia kama za aluminium sulfate, hizi za shabu, njia ya shabu, njia za magnesite, njia za bauxite, njia za reverse osmosis ambazo ni za kitaalamu zaidi. Lakini mwisho wa siku njia rahisi iliyokuja kupatikana kwamba ingefaa kutumika kwa wananchi ni njia ya kutumia mkaa maalum wa mifupa ya ng'ombe. Baada ya kuitafiti hiyo njia kwa muda mrefu, kwa kipindi chote hicho, na kuonekana kwamba inafaa na kwamba watafiti mbalimbali nao wakajiridhisha kwamba kweli inaondoa hayo madini ya fluoride katika kiwango kinachotakiwa, ndipo serikali iliamua kuanza kuisambaza hiyo teknolojia Katika maeneo ambayo tayari kuna athari kama hizo. Kwa hiyo sasa hivi programu kubwa iliyopo ni kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya tokanayo na madini ya fluoride pamoja na kusambaza sasa hiyo teknolojia kwa wananchi ili waweze kunufaika nayo na ili waweze kujikinga na hayo madhara ambayo yangeweza kuyapata.
Damian Ntomola ni mkazi wa kijiji cha Ngongare kilichopo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, aliyehamia kutoka mkoa wa Dodoma mwaka 2000. Anasema wakati alipohamia jambo la kwanza aliloelezwa ni kuhusu maji kuwa na fluoride.
Maji tuliyokuwa tumeyakuta hapa tofauti kabisa na maji tuliyokuwa tumezoea. Baadaye tukaambiwa maji ya hapa yana fluoride, na ile fluoride kwa kweli ni mbaya, ni mbaya kwa afya za binadamu. Nimeshaona watu kama sehemu za kitefu, wengine wana miguu imepinda, wengine wana vichwa vikubwa, wafupi. Sasa ile nadhani inasababishwa na haya madini ambayo ni fluoride. Kwa sasa kwa wale ambao tuna mitambo, kwa kweli tunajisikia vizuri, ahueni, hatupati haya maji ya fluoride. Kwa hiyo nadhani tuna usalama kiasi fulani.
Kwa sasa kituo cha utafiti Ngurudoto kimetoa mitambo maalumu kwa wakazi wa maeneo mbalimbali wilayani ya Arumeru kwa ajili ya kupima maji wanayotumia. Winifrida Marco na Philomena Gabriel Clementi ni wakazi wa kitongoji cha Napoko wilayani ya Arumeru, wanatoa ushuhuda kuhusu mitambo hiyo.
Sasa hivi tunanufaika maji hayo kwa kunywa, na tumepewa hivyo vyombo hivyo vya kuchujia maji. Sasa hivi imetusaidia kutokana na yani fluoride. Sasa hivi so tunakunywa maji masafi sasa.
Kweli haya maji mara ya kwanza ukitumia yana ladha fulani ya chumvi chumvi hivi, lakini sasa hivi tulivyopewa hii huduma ya hii mashine, sasa hivi afadhali, maji ni mazuri na ni matamu kweli, hatuoni tatizo lolote. Maana hata kwa meno yameharibika kweli. Hata sisi tuliokuja kutoka huko Mbulu kuja huku utakuta meno yako salama, lakini baadaye yakawa meno unakuta yanatoa damu, alafu fizi zinapuputika siku hadi siku. Ndio kabla hatujapewa madhara ndio hayo sasa tunakutana nayo. Maji yanakuwa yana chumvi chumvi, alafu fluoride kweli inatutesa sana, maana meno ya watoto tunaona ni mekundu, lakini sasa hivi afadhali kweli, asilimia kubwa hii mashine imetusaidia. Ni miaka 3 sasa tangia tuanze kutumia. Maana maji ukitoka kutoka bombani huwa yana fluoride, yako tofauti, yana chumvi chumvi. Lakini sasa hivi ukinywa haya maji hayana chumvi, yana ladha nzuri kweli. Yaani kweli tunaambia serikali tunashukuru sana tena sana tu, maana wametusaidia na wametuokoa kwa asilimia kubwa. Yaani ingewezekana watoe kwa watu wote. Kitu kiboreshwe, labda niseme hizi mashine ziletwe kwa wingi ili isaidie wanajamii.
Jumla mitambo 1376 inatumiwa na wananchi hadi sasa, ambapo takribani jumla wananchi 11,008 wananufaika na teknolojia hiyo kwa ngazi ya kaya. Mwaka 2002 shirika la Kijapani JICA lilitoa msaada wa tafiti zingine kufanyika huko wilayani Hanang, ambapo teknolojia ya mifupa ya ng'ombe iliyokuwa imegunduliwa Ngurudoto ilifanyiwa majaribio. Baada ya matokeo ya teknolojia hii kuonekana kufanya vizuri, mwaka 2008 serikali ilibadili kiwango cha fluoride katika maji kwa matumizi ya nyumbani kuwa miligramu 4 kwa lita moja ya maji. Na kwa sasa kiwango kilichoidhinishwa kutumika ni cha miligramu 1.5 kwa lita moja, na ambacho ni kiwango kilichokubalika kutumika katika nchi za Afrika Mashariki. Hiki ni kiwango kipya na kimeanza kutumika mwaka 2018.
Kituo kimesaidia watu kwa sana, kwa sababu baada ya kutafiti kwa muda mrefu, maana upatikanaji wa njia hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kila njia iliyokuwa inapatikana ilikuwa na changamoto zake ambazo ni ngumu katika kuzitatua. Lakini mwisho wa siku tukapata njia rahisi kabisa ya kutumia mkaa maalum wa mifupa ya ng'ombe, ambayo hii imekuwa ni rahisi na tumeweza kuwafikia jamii Kwa kutoa elimu vya kutosha, tayari wameshaanza kunufaika na hii teknolojia ambayo tumeipata. Kwa mfano, muda mrefu sana kituo kimekuwa kwenye utafiti, lakini mwaka 2015, 2016 mpaka hapa tulipo ndipo teknolojia ilipoanza kufanya kazi kwa wananchi moja kwa moja, na mpaka sasa zaidi ya wananchi zaidi ya 12,000 wanatumia hii teknolojia yetu ya kuondoa madini ya fluoride katika maji ya kunywa. Lakini hii imelenga zaidi katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Tunaendelea zaidi kutoa elimu katika mikoa inayofuatia ya Singida, Shinyanga pamoja na Mwanza, kwa sababu ni teknolojia mpya na inatumia mifupa. Ni changamoto kidogo kwa jamii kuipokea, hasa maeneo yale ambayo tatizo sio kubwa sana kama hii mikoa ya kaskazini, lakini tunaweka juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu vya kutosha ili wananchi wapate hiyo elimu, watumie hii teknolojia ili waweze kujinusuru na madhara haya ambayo yanaweza kuathiri afya zao kwa ujumla.
Kila kwenye juhudi za jambo lolote hapakosi mafanikio. Kituo cha Utafiti Ngurudoto nacho kinayo mafanikio kinachojivunia nayo. Mosi ni kujenga jumla mitambo 14 mikubwa katika ngazi ya jamii yenye uwezo wa kuchuja maji zaidi ya lita 2000 kwa siku na kufanya takribani wananchi wapatao 715 kunufaika na teknolojia hiyo ya mitambo ya ngazi ya jamii, na sasa inatumika katika wilaya za Arumeru mkoani Arusha, Serengeti mkoani Mara na Mkalama mkoani Singida. Jambo jingine muhimu ambalo Kituo cha Utafiti Ngurudoto kinaendelea nalo ni kukuza uwezo wa kuongeza uzalishaji wa midia zinazotumika katika kuondoa madini ya fluoride kwenye maji.
Hali ya tatizo la fluoride kwa sasa ni kama linaelekea kuisha kabisa, kwa sababu linaisha kwa misingi ya kwamba wananchi walio wengi wameshapata elimu ya kutosha kwa habari ya tatizo la fluoride. Tatizo likishajulikana na wananchi wakalielewa, maanake tatizo linaenda kuisha, hata kama lipo, maana wanaenda kulitatua wao wenyewe kwa uelewa ambao tumeshawapatia. Kwa hiyo ukilinganisha na zamani, watu walikuwa hawana elimu ya kutosha kwa habari ya madini ya uwepo wa madini ya fluoride. Vyanzo vinapatikana vya maji, wanatumia moja kwa moja bila kuwa na vipimo. Athari zilikuwa ni kubwa ukilinganisha na sasa hivi ambako tayari tumetoa elimu ya kutosha. Hata wanapokuwa wamepata chanzo kipya, wananchi wanakuwa ni wa kwanza kudai ripoti ya ubora wa maji, kwamba tunaomba ripoti ya ubora wa maji, kuna madini ya fluoride huwa yanatusumbua.